Yeah.
Okay.
Hivi so far uko form 4, right?
Yeah.
Uko form 4. Wewe unajiona wapi baada ya shule, baada ya kumaliza form 4? When it comes to elimu, achana na muziki.
Sijui. Mungu.
Hujui Mungu, lakini so far unajiona masomo gani uko best?
Siwezi nikazungumzia chochote kile kinachonihusu mimi kwenye interview za tofauti na muziki.
Sasa umekuja kutafuta nini kama huwezi kuzungumzia chochote na muziki, wakati hapa tunataka
Yes.
Hapana, shule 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 ni shule, afu muziki ni muziki.
kuzungumzia muziki wako, maisha yako. Sasa wewe si mwanamuziki,
Hapa nimekuja kufanya interview kuhusiana na muziki, au sio bwana?
Wewe unafanya muziki na unasoma.
lakini wewe ni mwanamuziki.
Kuna
Yes.
Yeah.
watu wengine pia ambao wanakuangalia wewe kama inspiration kwao, kwamba kumbe naweza nikafanya muziki wakati ambao unasoma
Yeah, ni kweli, ni kweli. Ni kweli.
Sims, kama
na vitu vingine vikaenda sawa.
Okay, sawa.
Sasa kama hutaki kuongea, sijui yani.
hujui ulichokuja kufanya hapa.
Sijui nilichokuja kukifanya. Nimekuja kwenye interview.
Kwenye interview unatakiwa uzungumzie maisha yako. Maisha yako ni yapi?
Yaani hauna vision.
Maisha yako ni muziki.
Hata sio kila mtu atakayekuja kwenye interview atazungumzia maisha yake.
Yeah.
Ah ah.
Si ndio ipo hivyo kaka?
Ah, ipo hivyo.
Yeah. Yaani sio kila mtu atakuja hapa atazungumzia maisha yake.
Unajua tunapokuta kwenye interview so pia labda ni ngoma, vivyo tunataka kujua lifestyle lako, tukupe mashavu,
Yes.
Yeah.
tujue plan zako na vitu kama hivyo.
Yeah. Ah.
Unajua swala la elimu ni kitu muhimu sana. Dogo ambaye anakusikiza sasa hivi unasema hujui masuala ya elimu, atakuwa disappointed sana kwa sababu anakupenda wewe mziki wako. Hapo anaja, dogo pateni kwa form 4, mimi naambia na hawataki kuongea.
Yeah. Hii hatari. Okay, sawa.
Ah, halo.
Eh.
Mimi nimewaambia leo mtiti.
Acha dili na kiki. Acha dili na kiki.
Ah, hapana mazee. Mi no.
Acha dili na kiki.
No way.
Okay, so wewe uko vizuri sana kwenye upande gani wa masomo? Yaani unaona mimi hapa ndo nakaa kwenye commerce, bookkeeping, ithibati. Wapi unakaa zaidi huko pale?
Siwezi kusema chochote.
Ah, kwa maana swala la shule wewe ni mweupe.
Siwezi kusema chochote shamba.
Ah, okay. Safi sana.
Kubali.
Edi Mula sema naye.
Eh.
Kama vipi tufunge interview?
Kwa nini sasa?
Ah, sasa huwezi kusema chochote. Sisi tunazungumza nini sasa?
Yaani yeah, okay sawa, ngoja niwajibu katika masomo ambayo Ngenge, hebu uliza.
Basi.
Yeah, ngoja niseme tu.
Fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Tuachane mambo hayo ya elimu, tuachane kila kitu.
Ndio.
Mimi kama kiongozi kwenye show, tunashukuru wewe kuwepo hapa, si ndio?
Ndio.
Tunaamini wewe ni mdogo kwenye muziki, bado hujafanikiwa, wewe mdogo sana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unatakiwa vitu vingi sana ujifunze, jinsi ya kujibu, jinsi ya kuongea na watu, jinsi ya kujieleza. Unatakiwa urudi shule usome. Tuambie kuhusiana na project yako mpya, then tukushukuru.